Brain na
So nini mbona unampiga?
Unaongea nini? Unaongea nini?
Mbona unampiga?
Unaongea nini?
Achana, achana eh.
Unampiga nini? Stop it.
Unaongea nini wewe?
Stop it. Stop it.
Achana eh. Mwache, mwache bro, mwache.
Stop it. Stop it. Stop it. So Richie, wewe unasema vipi?
Yes.
Unajua umesema kwamba unataka kufichua everything hapa.
Yeah, unajua nimefika mahali though nilikuwa naogopa masharti nilikuwa nimepewa before.
Fichua.
Sasa but nimeona hakuna kitu inaweza happen. Sawa tu venye Obina huwa anasema hakuna kitu inaweza happen. Sasa hizi ndio nimeamini niko protected cause kuna kitu nimejaribu kufanya by the way jana. Hiyo which hiyo kitu ningejaribu kufanya before ningekuwa na some reaction, maybe kuna vitu zinanitokea, but nimejaribu kuifanya jana ndio nikajua ah, kweli niko protected, sasa hakuna kitu inaweza happen. And that's when nimeamua kutafuta niwaambie kinagaubaga. Yeah.
Ramsi kinagaubaga ni nini?
Hapo yani aeleze kwa kina, au aeleze ndani yani yote aichukue yote. Ni Kiswahili najua bwana.
Lakini ingekuwa kizungu najua ungekuwa umeacha.
Ah, Kiswahili tungenimwaga.
So mafans wamekuwa wanaulizia sana mbona siwapeleki kwa kina Levyne. Ah, ati kwa kina Levyne, kwa kina Sally, sorry.
It's okay. Hata fans walikuwa kujua uliendanga wapi.
Yeah, niko by the way, kuna tu shughuli nilikuwa nafanya fanya chini ya maji na saizi ziko complete. So mi sikuwa ati nimekataa ni kuwapeleka kwa kina Levyne. Ah, kwa kina Sally.
Okay.
Aki kitu mbona sema Levyne?
Ah, it's okay. Wewe unakaa Are you the person mwenye anafanya hivi?
Mbona ulimi
Huyu sasa asharuka, yani kama sasa toka kwa hiyo familia kabisa.
Eh?
Ile familia ya kina Sally. Unaona sasa hivi hata akili.
Ameweka the past.
Oh, but then sasa nimesahau wale. So mi sikuwa nimekataa kwa.
Mbona huyu unamwangalia hivi akisema hivyo tafadhali kama ulikuwa umekaa. Rudi huko aongee. Wacha unamwangalia vibaya sana.
Oh, niangalie aje kwani? Tu usiniangalie, hakuna kitu unaweza nifanyia. Kwa saizi hata naweza kutandika makofi hapa na hakuna kitu unaniambia, so usiniangalie sana.
Lakini umenote kuwa huyu boy alinote makosa ya bibi yake.
Hmm?
Sasa hizi unaona ameonyesha hata alijua makosa ya bibi yake ametulia.
Sasa ametulia bro.
Ni mpole by the way.
Ametulia. Tafadhali endelea kumrekebisha tafadhali. Achange tu.
Jaribu uwezo wa.
Sawa. Juu sasa hii the moment wewe unasema hivi naona anakasirika.
Mimi hata nikasirikia hakuna kitu anaweza nifanyia.
Na anaanza kujam.
Niko hapa hivi na Obina.
Sawa. Sawa. So bro, talk.
So nilikuwa nawaambiaje mafans, mimi sijakataa kupeleka kina Levyne kwa kina Sally. But kuna vitu kwanza ningeka zikuwe sawa, ndio kama ni kwenda huko tuende, kwa sababu hakuna vile tungetoka hapa tuende na tusipopata wazazi wake ama tufanye nini. So hii hata by the before hata hiyo I think hiyo si ya maana sana Levyne kwenda kwa kina Sally, juu bado familia yake pia kuna tu venye wako maybe unaweza enda kuwapelekea stress nini. Kitu ya maana imefanya nikakuja hapa ni kuambia mahali Sally huwa anaficha vitu zake and I can direct you to that place. Ni nini huyu
Swear.
Mbona
ananiangalia nini?
Nini mbaya na wewe?
huyu dema ana react hivyo?
What's wrong with you?
Mbona ana react hivyo?
Bro.
Wacha tu react hata akitaka react aje.
Huyu demu ulisema alichange? Obina. Why is this guy reacting this way?
She's not changed.
Juu the moment anataka kusema hivi yani.
She's not changed just
Mbona time Richard anataka kutafuta
Bro,
because her husband
the girl ana move.
are you sensing something?
doesn't know.
Let us know earlier, please.
Yeah. Yeah.
Ama mike kuwa na something in, yeah?
Suzzy,
There's something that is going to
is there any problem?
I mean,
happen today. I'm going to remedy it.
Hmm?
don't worry.
Trust me.
Don't worry what? Is there any problem?
No problem.
What's up?
Kuna shida?
Why are you fearing a woman?
Kuna shida.
I can't feel woman bro, so you know I
Eh?
Kuna shida.
got you.
Don't understand.
Hakuna shida. Mbona react hivyo the moment anataka kuongea unatoka hivi unakuja hivi unaanza kumwangalia unamwangalia na macho kali mbona?
Niangalie na macho ya kishetani hapa, mimi sitaki.
Nataka kumsikiza.
Hmm? Ukitaka kumsikiza ukiwa hapo huwezi msikiza.
Ya, kwani ukiwa hapo mimi mbona nimesimama hapa na namsikia Rich na ukiwa hapo, kwani bwana wako ni mzito mpaka anapinga maneno ya Rich isifike kwako?
Anakukaa.
Hapana.
Eh? Mbona akitaka kuongea unakuja hapa unaanza kumwangalia vibaya?
Bro, acha nikwambie bibi yako kama bado ako na hiyo tabia, fika kwa nyumba, lalisha
Usijali.
Tafuta bibi nyingine.
chini, chapa hivi viboko.
Ama hata tafuta bibi nyingine.
Eh?
Hmm?
Ah, unajua achape kwanza hivi viboko.
Which type of discipline is it?
Saa badala ya kuongea sana.
Hmm? Obina, wewe unasema nini? Eti unasema kuna kitu hapo tu?
Which type?
Badala ya kuongea maneno mingi sana, si uache Richie amalize chenye alikuwa anaongea kwanza.
Then mbona unamwangalia hivyo vibaya?
Wacha kuniangalia.
Eh?
Hii
Sijamwangalia ndo ubaya.
Obina, what are you saying?
si yenye.
Labda amekunoki.
I was saying
Ama unanitaka.
Hmm?
Amekunoki.
Hmm?
her husband should do something now.
Hmm?
Maybe he's not disciplining her very well.
Hmm.
You understand the discipline I'm talking about?
Or maybe she has not changed because I expected that this girl will be a totally pure different person.
Kwanza okay, alafu mimi kitu mimi nauliza na insist. Alikuwa wapi venye alitoka kwa hospitali, alienda wapi? Alienda wapi? Time sasa hizi Richie anajaribu kutoboa nini maneno, kuongea ukweli, anatoka huko anakuja anasimama hapa hivi.
Ama unajua kenye nataka kusema.
Eh? Ama labda anajua, labda anataka kukata Richie.
Unajua cha Richard anataka kusema?
Mimi sijui, si huo wa mdomo yake, hiyo ndio shida.
Then mbona unamwangalia hivyo?
Wewe usijali.
Mimi hata kuniangalia juu hata naweza kuslap by the way.
Bro, is something changing this girl ama amekuwa different person ama ni yule yule bado? Cause umesema amekuja leo. Unajua tujui kitu cha kwanza tumesimama na nani hapa?
Lakini unajua pia tungependa tujue side nyingine. Bro, sorry pia kwa kama tunaingilia. Unajua saizi naona umekuli kabisa, like kati yako na huyu dem nani ana control mwingine?
Si mimi ndo namcontrol tu.
Sasa basi kama basi huyu bro wewe ndio unamcontrol, basi tusaidie basi huyu dem afanye nini? Atry kuongea ukweli.
Obina.
Yeah.
What's
Ama amekaliwa kijiko.
Of course now. Of
Eh?
Mzee amekaliwa kijiko.
course.
Aha.
Bro, by the way, wacha nikwambie kitu moja. Umekuja hapa, umetulia sana. Umetulia bro, amekutoa kwa nyumba akakuthreaten.
It's not normal now. It's not normal.
Bro amekaliwa kijiko.
It's not normal.
Ami
Bro, what's the problem?
Why would I lie to you?
mimi sijakaliwa bro. Mimi niko fiti, sawa?
This guy is not normal.
Eh?
I'm telling you, it's not normal.
This guy.
Hey, this guy do
I'm normal.
Amechanjwa.
something bad to her.
Hamna, hapana.
It's not normal now.
Sasa
Zi zi zi.
Try to slap her.
Unakata imagine huyu jamaa ndiye anaweza kusaidia
Eh?
Slap her.
tu. Sema ukweli.
Nimslap juu ya nini?
Hebu mpige
slap kofi.
Just slap her.
Sasa sitamslap juu hajanikosea.
Hebu mkisi, basi mwambie hadi kitu
Kwa hiyo mbona mtu anafanya bro?
Hebu mkiss, hebu
mbaya yenye anaweza kasirika.
Eh?
mkiss, hebu mkiss.
Mkiss.
Ah, sasa ya.
Why you not kissing her?
Wazuri.
Kiss her now.
Guys.
You cannot.
Inakaa hapa, inakaa hapa huyu, inakaa
I told you, this guy is now. This
Eh?
like
guy is she very clever. And there's nothing that she changed.
Huyu ndio rider.
Something that is going to do.
Ah, we is in control now.
Do you know the reason why I say?
Huyu ndio rider bro. Bado.
Bro, unajua uko hapa lakini uko na wasiwasi from the time we started this thing umekuwa uko na wasiwasi.
Unajua mwenye
Do you know the reason why I said that he should discipline her in another way? Yeah, I don't mean that to take a stick and start beating her. No. Beat her in another way. Discipline her in another way on the bed.
Yeah.
Yeah.
Do you get it?
If you discipline your wife in the way
Naelewa,
Do you get it?
very well, then your wife will respect you now.
naelewa. Unajua mwanamke, wanasema mwanamke akikosa usimchape kwa fimbo ya kuchuna.
Yeah.
Sawa, tuachie hapo.
Yeah, that's it.
Tuachie hapo. Mwenye ame get it, ame get it.
That what I was meaning now.
Kama haja get it, forget about it. Ndio?
Sasa wewe unaangusha boy child. Anakosa alafu
Ah, this guy, acha nikwambie, this guy amekuja hapa ako na njeve fulani.
amekul.
I think he's worried.
Bana, ambia ukiateka naye ngoje kidogo.
For real ni yeye. Ndio nimwambie.
Bro, hujalipa rent kwani?
Mwambie caretaker atulie.
Hello.
We pay now.
Hello. Mimi niko shoot. Kuna interview na niko hapa napitia kiasi. Sasa si ungoje.
Bro.
Done.
Lipa, lipa.
Yaani ni pesa tu kidogo. Labda mnaweza nilipia yako.
Richi, tuko hapa.
Yes.
What are you saying?
So nilikuwa nawaambia since nimesha confirm na niko sure hakuna kitu inaweza nihappenia anymore. Ai, mimi naweza wapeleka mpaka kwa store ya Salim mahali anaekanga vitu zake.
Store. Store iko wapi?
Store iko Nairobi na siwezi danganya.
Iko wapi?
Store iko Kisii.
Hey.
Yeah.
Kisii tena.
Yeah, store yake iko Kisii.
Sasa ngoja kwanza mimi nisimama hapa.
What's the issue with you? What's the problem?
There's nothing you're going to do.
Sasa juu huyu msichana bro.
You get the bit a remedy too. I'm telling you. You know there's no I carry this thing.
Mbona bro?
Mimi before nifanyie kitu wrong, mimi ndamweka kofi by the way.
Don't know.
Mwambie tu anisonge.
I'm not foolish to carry this thing the whole shoot. I have my brain now.
So nini mbona unampiga?
Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini?
Achana, achana eh.
Unampiga nini?
Uje unda
Stop it.
Unaongea nini wewe?
Stop it. Stop it.
Eh.
Mwache, mwache bro, mwache.
Stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Stop. Stop.
Mimi kwani form ni gani bana?
Tulia bro.
Achana naye, achana naye bro.
sasa nikakanyaga kila saa hii.
What's wrong with this girl?
Richie is now okay.
Eh.
Nothing can happen to Richie now.
Lakini bro umesema bibi yako amechange.
Uko sawa? Uko sawa?
Huyu ndio mtu anasema amechange, ona vitu anafanya. Mimi nimemwambia mimi sijaribu
Uko sawa?
This one she's a disaster.
kucheza na mimi.
Uko sawa?
Let her be there. Don't do anything.
Sikakufa.
Amefaint.
You think is Richie is a Richie you used to know back.
Achana naye Richi tu. Anaweza kuwa amekuwa possessed, ndio maana ana react hivi.
Richie is a good now person now.
Eh?
Yeah.
Eh?
She's possessed now.
So meaning that huyu dem ako hapa kutufool.
Yeah.
Kuwa amechange hata kuhepa alihepa hospitali kuna mahali penye basi alikuwa.
She didn't listen me very well. I just say I'm not foolish to carry this bag. This whole thing and the whole shoot.
Eh?
Vini pia wewe umetubeba basi ufalme.
Mama amka.
Sasa amesema kuwa bibi yake amefanya nini? Amechange.
Huyu msee ni kaa kuna kitu alifanyiwa. Si umeona akuja hapa amejiria
Sasa unamwamsha unaona amefaint.
Bro, bro, bro.
au amejirealize. Bro, is there
Hey.
Wewe ni kama unaishi bro, unaishi na huyu jamaa anaishi
anything yenyewe amekufanyia? Kuja hapa.
Eh?
bado na mapepo kwa nyumba tu
Richi.
Huyu ona, ngoja nikuulize, huyu dem huwa anakupikia kwa nyumba.
anafaa kusaidia.
Fanya hivi, eh?
Anajipikianga bro, anapikaga.
Bro, fanya hivi. Bro, Enda hapa chini kwa chemist, itisha nini? First aid. Kimbia hapa chini kwa chemist bro. Kimbia sasa hivi.
Bibi yako bro.
Leta pesa. Leta kwanza, mlete kwanza.
Siwezi hurumia mchawi.
Ah, achana tu, mlete, leta nini?
Uko na pesa?
Maybe this girl tunaweza kuwa maybe pia yeye ni kukua nini? Maybe sikupenda kwake maybe sometimes.
Na sasa vitu alikuwa anaongea hapa kama sikupenda kwake.
Juu once mtu anasema amechange. Enda leta, leta. So bro, wewe unasema kwamba yeah, sijui tumalizie hapa mbio mbio. Umesema hizo vitu ziko Kisii.
Me a friend as friend, mi niko ready but naweza wapeleka paka mali hizo vitu ziko because we used to go there tukaenda kudipo.
Kisii.
Yeah, Kisii.
Tutaenda Kisii. Guys, we are going to Kisii.
The boy
Wacha guys, wacha kwanza tuache kwanza shughulikia huyu. Tuone na way ya kumsaidia.
Nothing can happen. Nothing can happen to Richie now. He's safe, Obi.
Ramsey.
Yeah?